Pamoja na kuwapongeza vyombo vya habari wote kwa kulichukua hili shindano na kufanya vizuri sana kiasi cha kwamba wageni wote wamestaajabu kwa namna ambavyo watu wamekuwa wanajitokeza uwanjani. Lakini pia niseme kwamba mashindano ya mwaka huu yamekuwa ni mashindano ya aina yake, kwa sababu tunaweza kuona kama ukanda wa Afrika Mashariki kuna kitu ambacho kinafanyika, timu zinaendelea kukua na tunaamini kabisa kwamba siku sio nyingi tutakuwa tuna wawakilishi wengi kwenye kombe la dunia la wanawake. Kuelekea kwenye michezo ya nusu fainali na fainali, of course wote tunafahamu kwamba kwenye michezo ya group stage watu walikuwa wanaingia uwanjani bila kutozwa kiasi cha aina yoyote, lakini kwa sababu ya control idadi ya watu wengi wanaoingia uwanjani kwenye nusu fainali na fainali, kutakuwa kuna kiingilio kidogo ambacho of course tunaamini kwamba hakiwezi kuwakwaza watu wengi kwa sababu kitakuwa ni rafiki, kwa maana ya kwamba watu wote wanaoingia uwanjani watapaswa kuchangia shilingi 1,000, lakini tunabakia kule kule kwa mwanzoni kwamba uwanja utakapokuwa umejaa, manake haitakuwa inajalisha kwamba mtu ana pesa au hana pesa. Mwisho wa siku idadi ambayo tunaikusudia ikishakuwa imetimia, manake hiyo itakuwa hakuna tena nafasi ya mtu mwingine kuingia uwanjani. Kwa hiyo niseme tu kwa michezo ambayo itachezwa kesho, kwa maana nusu fainali na baadaye fainali, watu wafike uwanjani mapema ili kuweza kusecure hizo nafasi chache ambazo zipo uwanjani. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwaomba vyombo vya habari, namna ambavyo mmeanza na hili shindano, tumalize kwa nguvu ile ile na moto ule ambao tuko nao, kwa sababu tukifanya vizuri manake ni nchi imefanya vizuri, na sisi wote tuko hapa kwa sababu ya kuendelea kuipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu. Lakini nitumie fursa hii pia kuwaomba Watanzania kwa namna yoyote ile ambayo inawezekana kutoa support kwa timu yetu, kwa sababu tuna host. Itakuwa ni jambo jema kama tutafika kwenye hatua za mwisho kabisa za shindano, kwa maana ya kucheza finali. Asante.
Okay, any questions? Very quickly. We